Ebana, ni moja kati ya mchezo wa kibabe sana, mchezo wa kukatana shoka, mchezo ukiwa umewakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti. Ni mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2021-22, ambapo hadi hivi sasa tukiwa tunaendelea kushuhudia vilabu mbalimbali vikizidi sana kupambana na huku vikiwa vinahitaji kuweza kufikia yale malengo ambayo wakiwa wameweza kujiwekea. Na moja kwa moja mara baada ya kuweza kushuhudia tangu msimu wa ligi kuu soka Tanzania bara kwa mwaka 2021-22 ulipoweza kufanikiwa kuanza na hadi hivi sasa leo hii tukiwa tunaelekea ukingoni kabisa kwa msimu huu ambao ulikuwa na ushindani mkubwa sana. Tumeweza kushuhudia vilabu mbalimbali viliweza kupambana, lakini hatimaye kwa vile ambavyo vilivyoweza kufanikiwa kufikia malengo ya kutoweza kushuka daraja, lakini pia kuweza kuchukua ubingwa na pia kuelekea kwenye michuano ya kimataifa vimefanikiwa, lakini pia kuna timu ambazo hadi hivi sasa zikiwa zimeweza kufanikiwa kuiaga rasmi michuano hiyo ya ligi kuu soka Tanzania bara kwa msimu 2021-22, na mara kwa msimu 2022-23 hatutakuwa nazo timu hizo. Na moja kwa moja leo hii mchezo wa kibabe sana ukiwakutanisha vigogo wa timu mbili tofauti kutokea kwenye uwanja wa Mkwakwani pale jijini Tanga, kati ya wagosi wa Kaya Coastal Union dhidi ya Geita Gold FC. Ni miongoni mwa mchezo ambao umefanikiwa kuanza kwa kasi kubwa sana, lakini pia ni mchezo ambao ukiwa unaendelea kwa kasi kubwa sana, na hii ikiwa inatokana na kila timu ikiwa inahitaji kuweza kufanikiwa kupata ushindi hasa na alama tatu muhimu sana, ili kila timu iweze kujiweka kwenye nafasi iliyo mzuri zaidi. Lakini tukitazama hasa kwa upande wa Coastal Union ambapo hawana cha kupoteza leo hii, kikubwa anachohitaji ni kuweza kuweka heshima kwa sababu wapo kwenye nafasi mzuri, na hadi hivi sasa tukitazama ni moja kati ya mechi ya kibabe sana. Coastal Union wapo kwenye nafasi ya saba, na huku nafasi ya saba wakiwa wameshinda mechi 20 wamecheza mechi 29, mechi 29 wakishinda mechi 10, wakidraw mechi 7, 12 wakipoteza alama 37 ambazo walizokuwa nazo, na huku leo hii kama atafanikiwa kupata ushindi, basi moja kwa moja watakuwa na alama takriban 40 kwenye michezo 30 ya kikamilifu zaidi. Na hii basi moja kwa moja tuseme kwamba ni moja kati ya mechi ya kibabe. Je, Coastal Union watafanikiwa kupata ushindi ama watapoteza ama watadraw? Tuseme kwamba dakika 90 mwamuzi wa mchezo wa leo. Lakini tukirudi kwa upande wa klabu ya Geita Gold FC ambapo wao wapo kwenye nafasi ya nne, nafasi ya nne wakicheza mechi 29, mechi 29 wakishinda mechi 12, wakidraw mechi 9 na wakipoteza mechi 8, alama 45 ambazo walizokuwa nazo. Na kama watafanikiwa kushinda mechi ya leo, basi moja kwa moja wanachohitaji ni kuweza kutetea nafasi ya tatu kikamilifu ili waweze kuwa na alama takriban 48, na huku akiwa wanamwombea mabaya Azam FC ili aweze kupoteza mechi ya leo. Basi moja kwa moja tuseme kwamba ni moja kati ya mechi ya kibabe sana, tutafahamu hatima ya mechi ya leo kama ni Coastal Union ama ni Geita Gold FC, lakini wengi wakitazama kwamba George Mpole atafanikiwa kupata goli leo hii na kuweza kutetea nafasi ya kuweza kuchukua kiatu cha ufungaji bora kwa msimu 2021-22. Tuseme kwamba dakika 90 zitatupatia majibu yote. Endelea kwa nasi kwa habari kemkem kuhusiana na masuala yote ya kimichezo na burudani. Gusa neno subscribe, lakini pia hakikisha unagusa na kengele ili usiweze kupitwa kwa habari moto moto. Asanteni kwa harini, bye. Kibwe Online TV ni chaguo la wengi.